Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
Jamani, ndugu zangu, kazi inayofuata kwa wagonjwa wetu ni kubwa. Kuhakikisheni wanakula chakula vizuri, wanashiba. Sawa sawa, tumeelewana? Kazi kubwa ya kutoa majini ni kazi kubwa, tusilaumiane mgonjwa wako akiwa hajakula. Kazi nzito, tumeelewana? Sawa sawa.
Kaka.
Vipi ndugu yangu?
Kwema.
Kwema vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu naendelea vizuri tu.
Pole sana. Sasa nimekuletea chakula hiki. Yaani wewe utakula.
Sawa.
Jitahidi kula.
Ah, nakula kaka.
Jitahidi kula tafadhali.
Nakula.
Sawa? Sawa, mimi sio mkaaji sana.
Sawa.
Nitakuja sijui baadaye, sijui kesho.
Haina shida kaka, mimi naendelea vizuri.
Haya, hiki hapa chakula chako.
Haya.
Haya, kwaheri.
Haya bwana. Karibu tule.
Mm?
Karibu tule.
Ah. Usijali wewe kula tu bwana. Mimi ndugu zangu ananiletea mcheche wangu. Tena mcheche wangu utakuwa kiboko hatari. Maana nilivyokuwa mzima tu uko ananipikia pilau nyama. Sasa hivi naumwa hivi utavyonidekeza. Utaniletea nani bilioni kuku hapa. Nachubiria kwa hamu, yani mambo ndio na choda yenyewe. Tuna choda. Unaona matatizo kabisa. Wewe kula tu kwa hiyo na chuachu kuchu mimi. Tena mimi kija paja la kuku nitakugea, nitakumegea. Usijali.
Kwa hiyo chakula changu hutaki?
Wewe kula bwana, wewe kula usijali bwana. Chakula gani hapo bwana? Kula bwana. Viazi tena na ndizi. Ah. Na ndugu zako amekuja muda mzuri, ndugu yangu mpaka sasa hivi hajafika. Na cha chaba hii. Wewe kula bwana, kula. Kula, ndugu zangu atakuja ataleta chakula na mimi.
Ah, sasa hivi jamani. Bwana Shemegi.
Shemeji.
Vipi?
Kaona hata muda unachelewa tena hapa.
Hamna bwana, mambo yenyewe mengi.
Ndio.
Dada yako ameenda kliniki. Kwa hiyo nilikuwa nangoja sasa hapa nijipange mwenyewe niende nikapitia hapo kati.
Ndio.
Nikachukua bidhaa nikaona bwana nije nikupitishie nikitoka nitoke katika mishemishe zangu. Vipi lakini? Maendeleo anasemaje?
Salama naomba. Geli kabisa. Tunategemea tunasubiri hapa tupe nani hapa tule mchocho wa nguvu na ni joji la majini lianje.
Basi.
Tutolee majini maana.
Sawa, na mimi ngoja nikufanyie fanyie chap chap hapa ili mambo yaende. Ah, vipi?
Vipi tena?
Ndio nakufanyia hapa mipango ili mambo yaende. Si unajua tena mambo yenyewe haya na
Chakula vipi kipo humu ndani?
chakula. Sasa nakutengenezea hapa jamaa, chakula gani tena wewe? Bwana Shemegi, eh?
Kwani ndio iko chakula mazima ama kuna mtu mwingine analeta chakula baadaye?
Nimekwambia hivi, dada yako kaenda kliniki. Mpishi pale nyumbani hayupo. Hii ujue huruma yangu tu shemeji, nikasema kwa sababu mtu anaumwa kumwacha sio vizuri. Ndio niko na ngoja nipite hapo nani hapo sokoni hapo nikuchukulia haya kidogo matunda, maana madokta nao siku hizi ndio hivyo, na kama unavyonielewa ndugu yangu, mimi roho yangu jinsi ilivyo. Bwana, nisichukue sana muda kuliko ya mambo nitakuja kuyafanya hapa.
Kwa hiyo ndo ndugu wote mmekuja mmeamua kuniletea hicho chakula. Si ndio?
Ndio bwana tukupitishie hapa.
Kwa hiyo
Mshike. Mjitahidi basi na wewe ukiumwa leo unadeka na wewe. Dada yako mwenyewe nimekwambia kaenda kliniki. Mshika hili. Shika na hili. Maana mambo yenyewe chap chap tena, maana mambo yenyewe
umeletea machungwa eti.
sio machungwa, amekuta na tango ili hapa ile.
Ah, umetena tango tena. Da.
Kwa ajili ya kifua. Jina anakaa sana kifuani.
Ndio kweli mimi nitatoboa kweli hapo kwa mganga. Da. Umeletea machungwa tena, ndo mambo gani tunaletea na hivi vitu sasa hivi jamani? Da.
Ni kikali. Mshika hapa. Shemegi. Tango kwa ajili ya kifua. Kilegea hapo jini akifanya ukimtema tu ametoka. Mambo yenyewe yashachanganyika. Karoti kwa ajili ya macho mwenyewe unapendaga.
Nataka nitoe jino, ndio nitoe mavumbi machoni. Sitaki.
Nikuchupia hii tu.
Karoti.
Kwa ajili ya
Bwana, nimechoka bwana, mnifanyia che hivi jamani. Na kama mimi nataka vitamini.
hata madokta wanasema kabisa wagonjwa zenu wapeni nani wanywe nani. Sasa tatizo liko wapi?
Kwa hiki vitamini C, hivi vitamini B, hivi vitamini A. Hivi nani kwa mimi nataka vitamini, Hivi nani anakuambia kwamba mtu kaenda kwa mganga kutaka kutolewa majini, hivi unataka ule hivi? Hivi sio chakula vya kula kwa mganga kutoa majini, unataka ni ile ubwabwa mimi. Mimi nataka ubwabwa bwana. Mimi nataka wali. Mimi nataka wali bwana.
Kula kwanza. Atakuletea jioni dada yako.
Jini natolewa sasa hivi jioni, sasa jini mimi nitatolewa hivi, nitatolewa kwa matunda kweli sasa hivi. Mimi nitatolewa kwa matunda kweli sasa hivi mimi kweli bwana.
Hebu vumilia basi.
Mbona mwenzangu kalitoa chakula kizuri na ndugu yake? Ndugu yake amemletea nani viazi hapo amechanganya ndizi na nyama. Nyama kaanga vizuri. Afu mimi unaletea mimi matunda kwa unaletea tango, unaletea chungwa, unaletea kwenda karoti. Hivi mgonjwa gani mwenye jini akala vitu kama hivi hapo uliona wapi? Mgonjwa wa jini anatakiwa ale kuku kuchemsha na ubwabwa au ugali kilo 8. Unaona nakulipa vitu kama hivyo mimi hapa. Acha.
Basi malizia hii, anakuja jioni. Shika.
Bado mamangu angekuwepo mimi ningetecheka hivi.
Ah, shemegi usifikie huko shemegi.
Lazima nifikie huko. Dada yangu anifanya hivi dada yangu kweli. Mimi nipo kichakoni hivi, nipo kichakoni hapa kwa mganga. Ananiletea mimi matango kweli. Mimi wakula tango, mimi wakula chungwa, mimi wakula tikiti, kula nani hiyo karoti kweli. Eh? Hivi dawa unakulaje dawa? Ukienda kwa daktari akikwambia, anakwambia ule nini madi ule dawa.
Anasema ule sana unywe maji mengi.
Sasa mimi hivi kweli kwa hapa nitakula maji tena hapa kwa hoteli. Hichi maji tosha. Na hichi maji tosha. Mungu kama niue mimi jamani baba wa watu kwa nini? Hivi kweli unaona chakula hakula wewe chacha machungwa. Mimi vitamini C ya nini mimi? Vitamini C ya nini mimi? Mimi vitamini A ya nini? Na kama mimi nina shida na nani? Mganga! Mtaalamu!
Oh.
Mtaalamu njoo. Njoo. Ndio mtaalamu. Mtaalamu, nukuu yako ya leo ulikuwa unasemaje baada kabla ya joeji?
Mkuu gani?
Unaona uletea hapa ndugu zetu wamekuja kututembelea, lakini kabla ya joeji unatakiwa tufanye nini? Pate nguvu.
Aha, mpate kula, mpate kula. Nakuja, nakuja. Kuleni vizuri.
Sasa umeondoka.
Hebu kwanza lazoa.
Lazima sisi tupate chakula. Mimi sijakula chakula hivi kweli? Mimi nakula nini hivi kweli? Machungwa mimi kale machungwa hivi. Kama kuniua mimi kweli ndugu zangu. Hivi ndugu zangu chachita mchana mnaletea machungwa, mnaletea karoti, mnaletea na tango. Hivi mimi nakwambia nimekoka damu mimi. Hivi mwili huu wote mimi kula damu. Mimi sitaki, mimi naama. Mimi naama.
Unaniumiza.
Eti ndugu. Wewe ndugu yangu wewe. Maka tunafanana.
Fanani.
Bwana, tunatolewa wote majini. Naomba featuring.
Si umesema chakula chako kinakuja kizuri zaidi changu.
Ah, bwana wewe, nimekanyaga mdudu.
Pole.
Naomba bwana. Bwana bracha bwana, naomba bwana kidogo bwana. Bwana, umsaidie bwana, hivyo mko binadamu na wewe.
Mganga.
Mko binadamu basi.
Unaniumiza bwana.
Naelewa, mko binadamu bwana. Wewe hebu niache onge kwa huruma ungeniletea chakula bwana, hem toka. Chukua matunda yako. Mko Baba.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.